Kikubwa mashindano yetu ya ubingwa wa wazi mwaka 2024 almaarufu kama Chimbuko la Vipaji, ndiyo mashindano ya kwanza kwa shirikisho katika mashindano ambayo tunaandaa kila mwaka, na ni mashindano ambayo yanashirikisha wachezaji wote walio huru na kutoka kwenye vilabu mbalimbali. Tunaita Chimbuko la Vipaji nikimaanisha kwamba ndiyo sehemu kubwa ya kuweza kuwapa nafasi au platform wachezaji wanatoka katika mazingira ambayo bado hawajaanza kushiriki mashindano makubwa, lakini pia wale ambao wanashiriki pia kuja kuonesha uwezo wao zaidi. Lakini pia ni moja ya mashindano ambayo pia yanatumika kuweza kuboresha au kuongeza wachezaji katika kikosi cha timu ya taifa, ikiwepo wachezaji wa vijana pamoja na wakubwa ambao wataweza kuunganika na wengine ambao kwenye timu ya taifa kuweza kushiriki mashindano mbalimbali hasa yaliyobakia katika mwaka huu 2024. Kwa hiyo tunatarajia kupata vipaji vipya kutoka sehemu mbalimbali nchini Tanzania, na tumeshukuru kwa mwitikio mkubwa wa wachezaji. Takriban wachezaji 147 wamejitokeza kushiriki mashindano haya, hawa wakiwa ni wakubwa na vijana takriban 18. Tena uzuri zaidi mwaka huu katika hao vijana tumepata grupu la ile ambayo tunaita school boys na school girls wa kati ya miaka 11 mpaka 14 ambao tuna imani hawa wakiendelezwa vizuri tutaweza kupata wawakilishi bora, wataweza kuwa na ushindani mkubwa zaidi kimataifa, hasa katika level ya dunia. Ikumbuke sasa hivi tunapambana katika level ya Kiafrika, tuko vizuri, lakini bado tunaendelea kupambana katika level ya kidunia, na tuna imani kupitia programu hii ya kuwezesha vijana hawa wadogo hawa wa group la school boys na school girls, tutaweza kuibua vipaji vya kuwa bora zaidi na shirikisho kuweza kuwa nao kwa ukaribu, kuendelea kuwalea ili kuweza kuja kufanya mambo makubwa katika mashindano mbalimbali ya kimataifa huko mbeleni.
Haya ni mashindano, pengine bingwa atapatikana atakuwa na nafasi ipi pengine katika mashindano mengine makubwa?
Kikubwa kabisa kama nilivyoelezea ndio mashindano ya tunaita mashindano ya chimbuko, na ndio anapa platform wachezaji wengi. Labda niwarudishe kidogo nyuma kidogo kwenye historia ya mchezo wa ngumi. Mashindano haya ndio yamekuwa sehemu kubwa sana kuibua vipaji vikubwa. Tukiongelea mfano wa wachezaji wakubwa ambao wanatamba kama sasa hivi Yusuf Lucas Changalawe ni moja ya mazao ya mashindano haya, akishiriki kwa mara ya kwanza 2013 akitokea mkoani Kigoma, baadaye akaenda mkoani kwao Mwanza na kuja kushiriki kwa mara ya kwanza na kuwa mshindi wa tatu, na safari yake ikaendelea mpaka leo hii amekuwa katika uwezo wa hali ya juu na ushindani wa kimataifa kabisa. Lakini pili, tunao wachezaji wengine kama Musa Wambura Maregesi, mshindi wa medali ya shaba katika mashindano ya ubingwa wa mashindano ya Afrika yaliyofanyika hivi karibuni katika mji wa Accra nchini Ghana, akiweza kuibuka naye na ushindi wa medali hiyo ya shaba, lakini naye akitokea mkoa wa Mwanza kwa mara ya kwanza mwaka 2022 akishiriki kwa mara ya kwanza mashindano yaliyofanyika katika viwanja vya Tanganyika Packers. Leo hii tunamuona amefika mpaka timu ya taifa na amefanya makubwa na kuletea sifa nchi yetu ya Tanzania. Wako nyuma, miaka nyuma wako kina wachezaji kama kina Mashaka Malulu ambao wameshiriki mashindano haya, kina Suleiman Kidunda, Haruna Swanga, Kasim Suleiman Bundwike na wengineo wengi, kina Mbona Bucha, wote wamepitia mashindano haya na ndio yale watambulisha katika tansia ya ngumi hasa katika level ya kitaifa na baadaye kuitwa kwenye timu za taifa kushiriki mashindano mbalimbali ya kimataifa, lakini baadaye kuingia katika ngumi za kulipwa.
Na wachezaji wanaoshiriki na au klabu zinazoshiriki pengine ni wale wa jeshi tu pengine au na watu wa kawaida au raia wa kawaida pia wanashiriki?
Asante sana. Jumla ya vilabu vipo vingi. Kwanza vilabu vya kutoka vyombo vya ulinzi na usalama ambao ni wadau wetu wakubwa sana wa mchezo wa ngumi hasa hizi za Olympic style boxing, ikiwepo timu za kutoka JKT, Jeshi la Wananchi wa Tanzania, magereza pamoja na wenyeji wetu wa polisi ambao wao pia wamefufua timu yao ya polisi ambayo ilikuwa imekufa kwa kipindi cha muda mrefu. Ilikuwa moja ya timu tishio katika tansia ya ngumi nchini Tanzania miaka ya 90, lakini mwaka huu timu yao wameweza kuifufua, na hii yote kutokana na mashirikiano mazuri na shirikisho. Tumeweza kushirikiana kwa pamoja na kuhakikisha timu inafufuka kupitia chuo hapa cha polisi Dar es Salaam ambacho kinaongozwa na DCA Lazaro Mambosasa. Na Ukiachana na hao, kuna vilabu vingi vya mikoani. Kuna klabu kutoka mkoani Kagera, wanaitwa Kagwa kama siko Zagwa, nao wamekuja na wachezaji takriban 10. Kuna wachezaji kutoka mkoani Morogoro, maeneo Mikese, kutoka mkoani Iringa, nao wamejitokeza kuja kushiriki mashindano haya. Lakini pia vilabu kutoka jijini Dar es Salaam, hasa vingi vya kutoka mitaani, maeneo ya Temeke, manispaa ya Ubungo pamoja na maeneo ya Kinondoni mpaka maeneo ya Tegeta, nao wamekuja kushiriki mashindano haya. Hii inaonyesha hamasa kubwa ambayo wameweza kuipata na kujitokeza kuja kushiriki. Lakini tuna dhima ile ya kuamini kuwa timu za kutoka kwenye vyombo vya ulinzi na usalama ndio wanatawala sana mashindano haya. Lakini ni kupate kujuza kuwa mashindano haya kama ninavyosema ndio chimbuko la vipaji na ndio napata wachezaji wanatoka katika mazingira ambayo hawajulikani katika kushiriki katika mchezo wa ngumi. Ndio sehemu ambayo wanaonyesha uwezo wao, na wakionyesha uwezo wao mzuri kupitia mashindano kama haya ya ubingwa wa wazi wa taifa, ndio nafasi yao kubwa sana ya kuweza kupata nafasi katika vilabu vikubwa vinavyo au ni wakubwa wa mchezo wa ngumi kwa upande wa vilabu nchini Tanzania ambavyo ni vyombo vya ulinzi na usalama. Na wakiweza kupata usaili katika timu zao, huwa wanapata fursa ya kuweza kupata ajira za kudumu baadaye kutokana na uwezo wao wa vipaji ambao wanavionyesha. Lakini chimbuko lote la connection hii kuja kupata mpaka ajira mpaka katika vyombo hivi vyote vya ulinzi na usalama ni kuanzia katika mashindano haya ya ubingwa wa wazi wa taifa, ambao mifano tunayo mingi sana. Takriban wachezaji hawa zaidi ya 90% ya wachezaji wa timu za majeshi. Tukiwataja wengine kwa majina kama kina Kidunda, kina Mbona Bucha, Yusuf Changalawe, wakina Kasim Suleiman Bundigo, Haruna Swanga, Ismail Galiatano, wakina Mbona Bucha, wote ni mazao ya mashindano ya ubingwa wa wazi yakiwaunganisha na vilabu baadaye vya jeshi, lakini pia mwishoni kupata ajira za kudumu kupitia mchezo huu wa ngumi katika vilabu hivi vya vyombo vya ulinzi na usalama. Swala la vipaumbele kwa wanawake nadhani hilo sio la ni jambo ambalo tayari tushaanza tumelionyesha kwa vitendo tayari. Ikumbukwe tukirudi nyuma kidogo, tokea uongozi wangu wa mwaka mmoja sasa hivi takriban na miezi mitatu. Lakini tulivyoingia tu katika uongozi huu nikiwa kama rais, tuliweza kushiriki mashindano kwa mara ya kwanza ya ubingwa wa dunia kwa upande wa wanawake, na hii yote ikiwa ni kutekeleza ile mipango na ahadi ambazo niliwaahidi wapenzi wa ngumi nchini Tanzania kuwa tutaenda kufufua na kuhamasisha zaidi mchezo wa ngumi kwa upande wa wanawake. Na kweli tumeona tukashika mara kwanza katika edition ya 13 ya mashindano ya ubingwa wa dunia yanayoandaliwa na Chama cha Ngumi cha Dunia IBA yaliyofanyika katika mji wa New Delhi nchini India mwezi wa 3 2023. Na tulipeleka mabondia wawili, Beatrice Nyambega pamoja na Rahma Joseph Andrew Maganga ambao walishiriki kwa mara ya kwanza. Na baada ya pale tukaenda kushiriki tena kwa mara ya kwanza mashindano ya ubingwa wa Afrika kwa wanawake, na tukaweka historia, tukapata mwanamke wa kwanza kushinda medali katika mashindano ya kimataifa ambaye ililetwa na bondia wetu Grace Joseph Mwakamele ambaye aliweza kushinda medali ya fedha katika mashindano hayo ya ubingwa wa Afrika kwa wanaume na wanawake yafanyika katika mji wa Yaounde nchini Kameruni mwaka jana mwezi wa 7. Na tumeona pia mafanikio yameendelea mpaka mwaka huu kuweza kushinda tuzo ya mwanamichezo bora wa kike wa mwaka 2023. Lakini pia ukiacha na hiyo, ndani ya kipindi hicho cha mwaka mmoja tumeweza kuwapeleka wanawake kwa mara ya kwanza kushiriki mashindano ya kufuzu Olympic ambayo yafanyika katika mji wa Dakar nchini Senegal, ambao tulipeleka wanawake wawili, Zulfa Yusuf Macho pamoja na Grace Joseph Mwakamele, nao walishiriki mashindano hayo. Na kiujumla tuliona walifanya vizuri, pamoja kuwa kupata fursa nafasi ya kuweza kufuzu moja kwa moja, lakini mwendelezo ulikuwa mzuri, hawakwenda tu kama wasindikizaji. Tuliona Zulfa akicheza mechi zake mbili za awali akishinda, moja wapo ikiwa bout namba 1 ya ufunguzi wa mashindano yale, lakini akaishia katika hatua robo finali. Vile vile kwa Grace Mwakamele akaishia hatua nusu finali. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana ambayo tumeendelea nayo, lakini bado kazi tunayo kubwa sana, kwani bado idadi ya watoto wa kike kujitokeza kwenye mchezo wa ngumi imekuwa bado ya kusuasua, au mara wanajitokeza, lakini kwa namna moja ama nyingine huwa wanakatisha ndoto zao njiani, na tunatambua kuna changamoto ziko nyingi ambazo zinawakwamisha kuweza kufikia malengo yao, na sisi kama shirikisho tukiwa kama viongozi wao, lakini pia kama walezi tunajitahidi kwa hali na mali kuweza kuwa motivate, kuwa encourage na kuwaendelea kuhamasisha, kuwapa nafasi za hasa Mashindano ya kimataifa, kwa sababu miaka ya nyuma ilikuwa imezoeleka ngumi kimataifa na wanaenda kushiriki tu wanaume, lakini tumevunja na kukata ule mzizi wa fitna na tumeona tumewapa nafasi na wameweza, na sisi tunatembea katika imani ya kuamini kuwa wanawake wanaweza, wakiwezeshwa vizuri, basi wanaweza kufanya vizuri zaidi. Tumeona tumewawezesha, lakini tunahitaji kufanya jitihada za ziada kuwafanikisha wanaweza kufanya vizuri zaidi na wakijitokeza zaidi kuja kucheza kushiriki mchezo wetu wa ngumi. Kwa hiyo naomba wadau pia, serikali na wadau wote mbalimbali tuweze kushirikiana kwa pamoja kuweza kuhamasisha wanawake, lakini pia kuwaunga mkono katika mchezo wa ngumi ili waweze kuja kufanya vizuri na kuwakilisha taifa letu vizuri zaidi katika mchezo huu wa ngumi.
Cha kwanza mimi naitwa Shafi Baraka Hamisi na nashukuru sana kwanza kwa ushindi niliopata siku ya leo. Kutokana nilitumia muda mwingi sana kujipanga jambo hilo. Alafu lingine kwamba mimi ni bondia wa jeshi. Si unajua kama bondia wa jeshi siwezi nikaangusha sehemu yangu ambayo napata mimi kipato au napata mahitaji yangu my brother.
Labda siri ni nini?
Siri ni kujituma. Ni kujituma kufanya mazoezi kwa bidii, kujiongeza. Hata kama unaweza kuwa umetoka siku upo Swahilini, ufanye mazoezi hadi mtaani. Kama unakimbia kimbia, unapiga begi piga begi. Hiyo ndio siri yani ya bondia.
Tumeibuka na TKO. Unadhani madhaifu ya mpinzani wako ni upi? Bila shaka TKO ni ya kwanza kwenye bout zote ambazo zimechezwa siku hii ya leo.
Mpinzani ndio yupo vizuri na mimi pia alijipanga kwa sababu ya kuja kupambana. Umeona? Lakini katika mashindano kama haya unabidi ukumbuke kwanza, usiende kupigana na mtu ukiwa unasema naenda kumpiga. Unabidi useme kwa mimi naenda kushindana au naenda kucheza mchezo. Sasa alivyokuja alikuja kwa sababu ya kuja kunipiga. Umeona bwana? Ashanizania. Ndio maana akawa amekanyaga chini, anavyokuja anavyopiga mtu zake, yani kwa kukuja mbele tu, angalie kwamba madhara atakuwaje, ajilinde kwa kuwa mimi mfupi yeye mrefu. Ni kama hivyo.
Na baada ya hapa ndoto zako ni zipi tukitokea huku kwenye amateur kuelekea huko mbele?
Mimi kwamba ndoto zangu kwamba jeshi lenyewe litapoamua tena baadaye JKT kwamba wakisema tunaingia pro, tabii tuingie pro. Wakisema tucheze amacha, tunaendelea kupiga amacha. Ila kikubwa si ndoto yangu labda kwamba tunahitaji JKT tuendelee kuwa juu kitimu na kiubora na kimabondia zaidi. Sisi ndio tuwe namba moja.
Na mashindano haya pengine kama mabondia anawapa fursa kwa namna ipi na mmeyapokeaje? Mashindano haya ya ubingwa wa wazi kama mabondia anawapa fursa ipi na nyinyi mmeyapokeaje?
Sisi ama mapambano tunapokea kwa mikono yote miwili kwa sababu ni kitu ambacho kinatokea ndani ya moyo wetu sisi wenyewe wapinzani ambao tunaenda kupigana.
Kwa majina anaitwa Hamisi Omari Tabu. Kuhusu matokeo nilijua ni wakia kwa sababu nilijiandaa vya kutosha. Kwa muda mrefu nimejiandaa na nashukuru makocha ambao wamenifanya mpaka nimekuwa hapa sasa hivi. Kocha kazi.
Na labda pengine siri ya ushindi wako ni nini wa leo kutoka kwa TKO?
Ushindi, siri ya ushindi kushinda KO round ya kwanza ni mazoezi sana na kuzingatia alichonifundisha mwalimu nini kafanye. Kwa nimezingatia, kocha Kasimu pia amenielekeza, nimefanya hivyo basi imetokea KO, ni sehemu ya mchezo.
Na pengine labda pengine leo umeshinda, labda umejipangaje kwa mchezo ujao?
Ya, naamini hadi mchezo inaofuata pia yote naamini pia ni ushindi huyu ni KO. Game zote naamini anamaliza hivyo kwa KO mpaka finali. Sababu sio mara ya kwanza kufika finali, kwa hiyo naamini nitafika finali nikiwa shinda KO.
Mashindano pia unazungumziaje?
Mashindano yako vizuri, yameanza vizuri. Kikubwa ni changamoto, yani kila siku zinavyozidi kwenda ndo speed itakuwa nzuri zaidi. Kwa sababu nazidi kuwapunguza, kwa hiyo mchezo unazidi kuwa mzuri kila muda unazidi kusogea.
Red corner.
Ah, huyu.
Wao wenyewe wamechanganyikana. Ndio walivyo.